Safari yangu hii leo inatuelekeza katika kijiji cha Busho, maeneo ya Samburu, eneo bunge la Kinango, kaunti ya Kwale.
Unaweza, iye, unaweza, unaweza, hakuna limushindalo.
Hapa tunamtembelea mwenyeji wetu Salim Mvumba Nyawa ambaye ni baba ya watoto watatu na ambaye ana ulemavu wa mguu wake mmoja na ambaye pia ana mtoto ambaye ana ugonjwa wa kifafa.
Unaweza, iye, unaweza, unaweza, hakuna limushindalo.
Kama kawaida, mwanzo tunamchukulia mwenyeji wetu zawadi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii OJ wa kanisa la Arena of Liberty and Solution Ministry Mombasa. Na baada ya kumalizia shughuli zetu dukani, tunafululiza moja kwa moja hadi katika maeneo ya Busho ambapo ndipo anapoishi mwenyeji wetu.
Unaweza, iye, unaweza, unaweza, hakuna limushindalo. Unaweza, Yesu, unaweza, unaweza, Mwana wa Mulungu.
Karibu katika safari yangu. Salim Mvumba Nyawa ndiye mwenyeji wetu na hapa ndipo nyumbani kwake. Salim ni baba ya watoto watatu na wa pili ambaye ana umri wa miaka 10 anaugua ugonjwa wa kifafa. Salim ni mzaliwa wa Taru, kaunti ya Kwale, na alizaliwa mzima kama watoto wengine, lakini wazazi wake hawakufanikiwa kumsomesha kwa hali yao ya umaskini.
Naitwa Salim Mvumba Nyawa. Nilizaliwa Taru na nikasoma shule ya msingi ya Taru Primary, nikamaliza darasa la 8 1996. Sasa hapo baba yangu hakuwa na uwezo wa kunipeleka Sasa baada ya hapo nikaanza vibarua vya mjengo, nikaenda Mombasa. Sasa kati ya ile harakati ya kufanya vile vibarua vya mjengo kufikia 2004 ndio nikaanza kuwa fundi. Nikaanza kujenga polepole 2006, 7, 8 mpaka sasa wakati nimeoa bibi, huyu bibi yangu nimemuoa 2010. Sasa baada ya kumuoa bibi kupata mtoto ndio nikapata huu ugonjwa.
Baada ya Salim kusitisha masomo yake, aliondoka kijijini na akaingia Mombasa mjini ambapo alikuwa anaendelea na kazi yake ya ujenzi kama fundi, na hapa ndipo matatizo yake yalianza.
Wakati ule nafikiri nilikuwa nikifanya Nyali Reef Hotel, nilikuwa tunafanya renovation hapo. Sasa nilikuwa tunafanya kazi ya mchana, lakini baadaye nikapata watu wengine walikuwa ni Wadigo, walikuwa na kampuni yao kutengeneza hizi decoration hizi za kama vile ukuta imechapiwa wachore carving kitu kama hiyo. Sasa wakaniambia basi unaweza ukaingia shift ya usiku ukawa unapata pesa nyingine. Sasa hiyo pesa ilikuwa nalipa ni kama tuseme kama double. Sasa ikawa ni kama ni pesa nyingi. Sasa ikawa tunafanya usiku na mchana. Sasa hiyo ugonjwa ilitokea hapo.
Wakati Salim akiendelea na kazi zake hapa mjini, alipata maumivu katika mguu wake, maumivu ambayo alifikiria yalitokana na kazi yake, ila ikawa sivyo.
Niliamka nikasikia, wakati natembea nikasikia kitu inanidunga kwa hapo kwa hip, kwa hapo ndani. Vile tunaenda kunywa chai asubuhi ndio turudi tusaini tuingie kazi ya mchana, kazi ya siku. Sasa hiyo kitu tuseme ilianza hivyo. Sasa ikaendelea, nikawa nameza madawa mpaka ikawa imezidi sasa. Ikawa sasa siwezi kusurvive mpaka nipate kama diclofenac Nimeze ndio nifanye kazi.
Baada ya maumivu kuzidi sana, Salim aliamua kutafuta matibabu zaidi.
Sasa hiyo kitu ndio ilianza hivyo hivyo na haikuacha, nikajaribu kuifanyisha mazoezi. Sasa ilipofika 20, yani hiyo 2015 early, hiyo mapema mapema ya 2015 ndio nikaenda Makadara, ilikuwa imenizidi, wakaniandikia madawa, lakini hawakuniandikia kwa picha. Walinituma kwa labu, wakanipima, wakasema, wakawa wanaangalia pengine ni sukari ama ni nini, lakini baada ya hapo, kabla hawajanituma kwa picha, mimi niliacha ile step nikarudi nyuma, kwa sababu unajua kuna imani nyingine unaweza fikiria labda pengine kuna kitu umefanyiwa mbaya, lakini sasa tuseme hiyo matibabu hiyo 2015 mwezi wa 6 ndio nikawa nimekuja hapa nyumbani, nikakaa kama miezi miwili. Haya, hiyo miezi miwili nilikuwa ninafanya matibabu ya hapa nyumbani.
Salim baada ya kwenda hospitalini aliambiwa mguu wake ulifaa ufanyiwe upasuaji na uwekwe chuma ili apate nafuu kabisa.
Ndio nikaenda Mariakani nikapigwa picha. Nilipopigwa picha, daktari akaniambia, wewe ulikuwa wapi miaka yote? Mbona mfupa imeisha? Sasa wewe hutaishi, unatakana ufanyiwe, unatakana uwekwe chuma. Haya, sasa na hiyo operation inafanywa Makadara. Nikasema basi ni sawa. Nikarudi. Nilikuwa na huzuni sana kwa sababu nilijua sasa mambo imeharibika. Walinituma Makadara kwa fupi. Nilipokuja hapa tukaenda, nafikiri tulienda Makadara kwanza. Wakaenda wakatuandikia, wakaenda akanielezea yule daktari. Ndio akaniambia sasa huu mfupa wako unatakana ufanyiwe total hip. Ambao total hip ni karibu 300,000 wakati huo. Basi nikajua sasa hii maisha imeniharibikia. Sasa baada ya hapo kurudi ikabidi tu pesa hakuna. Manake sisi ni family, tumetoka kwenye family maskini. Hakuna mtu ambaye ameajiriwa kwenye serikali, hakuna mtu ambaye yani ameajiriwa kazi ambayo pengine anaweza hata akakopeshwa pesa mahali pengine kunisaidia, ni vibarua vibarua. Sasa babangu akasema basi wacha tujaribu Msambweni. Kulikuwa kuna mzungu alikuwa amekuja Msambweni. Sasa nikatoka na babangu mpaka Msambweni. Sasa kufika Msambweni, yule daktari akaangalia akasema hii ni very expensive sana. Hii inatakana inafanywa Makadara, hapa hatuwezi fanya hii. Kwa hivyo wewe mahali uliandikiwa nenda huko. Kwa sababu nilikuwa nafikiri pengine yani hospitali ambayo iko kwa kaunti yetu pengine wanaweza wakanitibu kwa bei nzuri. Sasa babangu akaniambia wacha tuende kwa gavana, nikamuelezea hii shida.
Salim aliendelea kuchangisha pesa kwa matatizo, lakini hakufanikiwa kupata pesa zilizokuwa zinahitajika.
Sasa wakati huu, siku hiyo ilikuwa gavana alikuwa yuko kwa mkutano. Tukaenda kweli hapo akafanya mkutano wake, baadaye babangu aliingia huko ndani. Nafikiri alipewa shilingi 400. Haya, harambee nayo ilikuwa ni kamati, pesa nayo hakuna, tikiti kutoka hapa mpaka Taru. Wakawa na kamati wakachaguliwa, wakaandikwa majina, ilikuwa walipe kila mtu shilingi 1,000 moja, lakini wengine hawakuweza. Hapa Busho mtu mmoja peke yake ndiye alikuwa anaitwa Mzolo hapo Busho, ndiye alikuwa akienda na ndugu yangu mdogo ambaye anaitwa Habeni kutayarisha hiyo harambee. Wanaenda wakikutana, wanakuja mpaka ile siku ya harambee ikifika. Haya, kuna ndugu yangu mwingine alikuwa anaitwa Hussein Masha, yeye ni mwalimu wa msikiti. Yeye alikuwa kabla ya hiyo harambee kutayarishwa, yeye mwanzo ndiye alisukuma kwa sababu alichangisha changisha pesa kule kwa Waislamu Lamu. Haya, akapata pesa nafikiri 20,000. Hiyo ndio ilikuwa ilifanya mambo mengi kutayarisha ile harambee. Harambee ilipofika, pesa nayo ilikuwa imeisha. Hata hiyo pesa wakati babangu anaitwa, anaambiwa njoo tope. Anaambiwa sasa wewe njoo Utoe pesa njoo, yani wewe ni mzazi uanze kutoa, alikuwa hana hata hiyo pesa. Ilitumwa hapo hapo na huyo ndugu yangu huyo alikuwa anaitwa Hussein, alimtumia pesa sikumbuki, sijui ni 6,000 sijui ni ngapi, akaenda akaanza kutoa. Sasa tukachanga hapo, gavana naye hakuweza kuja, tukachangisha tukapata 110,000.
Baadaye Salim alifanyiwa ule upasuaji na akafikiria kwamba angepata matibabu ya kudumu.
Sasa Makadara walikuwa wanataka 300,000. Sasa ile pesa ilikuwa imepatikana 110,000. Sasa ile pesa ikawekwa kwa muda, lakini kule Mombasa, unajua mimi nilikuwa nimekifanya kazi kule. Sasa kuna rafiki yangu ambaye alikuwa anaitwa Katipwa, akaniambia basi kuna mzee fulani huku hata tushawahi kumjengea nyumba, yeye aliwahi kutolewa chuma, aliwahi kuwekwa chuma na akatolewa. Kwa hivyo acha nikamuelezee, pengine anaweza pata wale madaktari wake atakufanyia operation vizuri. Sasa akaenda kuelezea wale madaktari, nikapeleka wale makaratasi yakapelekwa, akaenda wakayaona yale madaktari, alikuwa ni Dr. Heri. Akasema basi hii operation hata alete tu 80,000. Sasa tukatoka hapa na hiyo pesa ilikuwa imewekwa bank kule Mariakani. Haya, tukaenda tukatoa hiyo pesa. Tulipofikia hiyo tulifanyia hiyo operation, nilifanyia hiyo operation. Sasa ile operation mimi nilikuwa ninafikiri ndio total hip. Sasa baada ya kufanyiwa ile surgery, asubuhi yake yule daktari anakuja, kuna daktari mdogo ambaye alikuwa anaitwa Samson. Nikamuuliza hii ndio total hip? Akaniambia ah, bana, hii ni partial hip, ni Austin Moore, lakini hii inafanya vizuri. Sasa mimi nami nilikuwa napenda ku Google, nilikuwa nisha Google nimekajua kuwa tiba ya hii ugonjwa ni inatakana total hip, maana yake ni arthritis hip, si kuvunjika, ni ugonjwa iliingia alafu baadaye ndio ikaja ikaumia ikavunjika baadaye, lakini wale wakasema hii itafaa hapo hapo. Sasa yule rafiki yangu huyo ambaye anaitwa Katipwa, huyo mzee pia naye alikuja, alikuwa anaitwa Yusuf Biachu. Huyo mzee anaishi kule Bamburi pande wa Palestina. Sasa yule mzee naye akatusaidia, akatuchukua. Baada ya pale kutoka, akatuenda akatupatia nyumba, akatuambia hii nyumba mtakuwa mkiishi hapa mpaka upone.
Baada ya kufanyiwa upasuaji, baadaye tena matatizo yalianza.
Lakini sasa baada ya kufanyiwa ile dressing, ile wiki ya kwanza, ya pili, ile hapo mahali ambapo nilikuwa nimepasuliwa, hapo mahali ambapo nimefanyiwa operation, pakaanza kutoa maji. Nikampigia yule daktari mdogo yule ambaye anaitwa Samsoni, nikamuelezea. Alikuja, alichukua karibu siku 2 ndo akakuja kuniangalia, akaniambia ah, pole, hii ni infection kidogo. Unajua sisi tunafanya hii kazi, lakini kumbe kuna Mungu. Nikasema basi ah, ni sawa. Ikabidi nianze dressing tena mpaka akanishona tena. Ah, hiyo kidonda haikuwahi kupona. Tukatumia pesa nyingi kule, hata babangu alikuwa na ploti yake akauza, ikaisha. Tunaenda hospitali, kuna hospitali nyingine ilikuwa inaitwa Kidarajani Clinic, nilikuwa naenda pale kwa dressing, nikienda kwa maanake hiyo surgery nilifanywa Saida Fatma, nikienda kwa Dr. Heri nikimuuliza, anasema hii ni kuoshwa itapona hivyo hivyo. Sasa yule daktari mdogo yule Samsoni akaniambia, wewe hii shida ipelekee Dr. Mwaura.
Salim alitafuta ushauri wa daktari na akaelekezwa kutolewa hiyo chuma iliyokuwa katika mguu wake na akashauriwa kufanyiwa upasuaji mwingine.
Wakati nilipokurudi nyumbani ndio nikafikiria baadaye, yule aliniambia kitu, mbona hii kidonda haiponi? Wacha niende kwa Dr. Mwaura. Kufika pale akaniambia, aliponiangalia akasema, basi hii mguu, hii operation ambayo ilifanyiwa sio hiyo, ilikuwa nataka nifanyiwe total hip. Na wakati huo pia yule Samson alikuwa ametoka kule Saida Fatuma amekuja hapo. Unajua wale ni madaktari alafu anaweza andikwa huku akakuja hivi. Sasa yule akaniambia basi saa hii umeongeza hii shida, itabidi tutoe chuma kwa 60,000 alafu sasa uje uwekwe tena hicho chuma ambao kilikuwa chatakana. Hiyo chuma ilikuwa ni 250,000 gharama hiyo chuma yenyewe. Sasa Dr. Moro akaniambia wewe itabidi uende ufanye hivyo ndio uje upate matibabu. Sasa kurudi hapa Sasa nikashindwa nitaanzia wapi.
Salim anasema kuwa hawezi kufanya kazi kwa huu mguu na kuongeza kuwa mguu huu hutoa usaha katika sehemu iliyofanyiwa operesheni.
Huu mguu kwa ile operation ambayo ilifanywa mpaka sasa unatoa usaha. Mwanzo kukiwa hivi ndio kukiwa kama kuna mvua mvua hivi ndio napata shida sana. Sasa huwa na meza dawa. Wakati wa nyuma huyo Dr. Heri alikuwa ameniandikia dawa inaitwa Dalacin C. Tembe moja ilikuwa ni 150 wakati huo. Sasa ilikuwa ni ghali. Nilipokuja hapa sasa kuna daktari kule Vinyunduni akaniambia nijaribu Amoxil. Sasa Amoxil kidogo inasaidia lakini haitoi usaha wote. Hapo kwa hiyo mahali nilifanywa hiyo surgery hapo. Kwa hiyo mshono. Kuna shimo moja, kuna shimo mbili ambazo zinatoa. Kuna hata ilikuja ikatoboa mpaka hapa katikati. Hiyo sasa ni usaha unatoka. Yaani hiyo kidonda imekataa kupona hapo ndani. Manake hapo ndani unajua ni pale ni ile ball and socket joint. Sasa hapo katikati kupona manake kuna mafuta mengi pia. Na alafu hiyo chuma ambayo iliwekwa sio ambayo ilikuwa inatakikana. Sasa mimi kwa ufupi na nimepitia mitihani mingi sana. Sasa na pia hapo katikati yake nilibidi nipate mtoto, nikapata mtoto kwa sababu niliona huu mtoto mmoja ambaye niko na yeye na amefikia karibu miaka 6 na mimi ugonjwa bado inaendelea. Na nilikuwa nikisoma ile ugonjwa nikigugu naona infection huwa si rahisi kutoka. Sasa nikapata huyo mtoto, bahati sijui ni bahati nzuri sijui ni bahati mbaya, yule mtoto naye akapata ugonjwa wa kifafa. Sasa mimi nakula madawa na huyo mtoto naye pia ana kliniki kule Kinagoni. Alikuwa akienda kliniki, ilikuwa nikimpeleka. Sasa tikiti kutoka hapa mpaka Kinagoni ni 600 na hizo dawa ni 350. Sasa nilifanya hapo mwanzo mwanzo, lakini nikakuja nikashindwa. Zile dawa najinunulia mwenyewe, sijui kama zitafaa, zinafaa, zitafaa. Manake unajua nitakana daktari aende amuone mtoto, lakini sasa nimeshindwa. Mimi saa hii wale watu nilikuwa nikisaidiwa na marafiki, lakini unajua muda ni mrefu. Hiyo operation ilifanywa 2016 mwezi wa 4 tarehe 20. Sasa hapo mpaka sasa watu wanachoka kukusaidia. Mtu atamwambia nisaidie mfuko pakiti moja ya unga na kutumia haya, wengine mpaka sasa unaenda mpaka wale marafiki zako wenyewe nao wanakupotea. Alafu imani nazo ziko tofauti. Wengine wanakwambia afadhali uokoke, wengine wanakwambia hii ni mambo ya sijui nenda kwa waganga, wengine wanakwambia sasa wanagawanyika hivyo. Unajua mtu akikusaidia akiwa na nia ya uokoke, wewe kama hutaokoka basi atakuachia njiani. Huyu ambaye anakusaidia, ambaye anataka uende kwa waganga, akikiona akikusukuma uende huko, yeye naye anakata pale.
Monica mkewe Salim anasema kuwa yeye ndiye amekuwa kama baba wa hii nyumba.
Niliolewa na huyu mwanaume wangu ambaye alikuwa ni mzima wakati wa akinioa. Kwa hiyo nikaishi na yeye, kupata mtoto wa kwanza 2011 akiwa mzima bado. Lakini ilipofikia hiyo 2013 ndio akaanza na hiyo shida ya mguu. Alala tu akaamka akasikia ni kama ameteguka. Na hivyo ndio ugonjwa ulianza. Kwa akaendelea hivyo akiwa anafanya shughuli zake, akiwa akimeza painkillers ndo anafanya kazi. Akaendelea hivyo, ilipofika hiyo 2015 ndio huo mguu ukamkataa. Sasa tangu aketishwe na ugonjwa, mimi sasa ndo nimegeuka niko mwanaume. Mimi ndo naenda natafuta, na kazi yenye nafanya ni ya kuchoma makaa, hakuna kazi nyingine. So napitia hali ngumu sana nikiwa na huyu mwanaume sasa hivi.
Aidha, Monica amesema kuwa amekuwa na wakati mgumu kushughulikia familia yake hii, ambapo pia mtoto wake wa pili anaugua ugonjwa wa kifafa.
Na pia nikazaa mtoto ambaye alikuwa alizaliwa na kifafa. Pia tuseme yani mahitaji yote mimi ndo nayatimiza. Niende nichome makaa, Nunue dawa za mtoto, tena nunue dawa za mzee na chakula. Na saizi yule mtoto wangu wa kwanza ako grade 6 na mimi ndo namlipia fees na vitabu na kila kitu, na anasoma. Kwamba ana kifafa, alipata tu hiyo kifafa akiwa amezaliwa na mwaka mmoja, na sasa na miaka 6. Akiwa anataka kuanza nayo hali yake ya kifafa, huwa anashtuka kama ambaye ameona ndege ama kitu hatari. Sasa akishtuka tu ndo anaangalia mahali pamoja, alafu hivyo hivyo anaanza kutoa manyute, ndo baada ya kutoa manyute ndo anafitika. Kwa hiyo usipomharakisha kumpeleka hospitali, basi na baada ya kufitika hii akili yake inakuwa kama si nzuri. Maanake hata unaweza kumwongelesha lakini akawa anakuangalia tu akawa hawezi kujibu.
Aidha, Monica anasema kuwa wakati anapokosa chakula kabisa hulala na matumaini kwamba kesho kitapatikana.
Wakati nimetafuta chakula nimekosa, hiyo ni mara nyingi sana nakosa, lakini ninajipa imani kwamba hata leo nikilala njaa najua kesho naweza pata. Hivyo kwa sababu marafiki walinisaidia, lakini kama walichoka. Kwa hiyo inabidi tu ulale, lakini hatuwezi kufa njaa. Hiyo ndo tuna imani nayo. Mateso ni kawaida, na hii mateso kwangu lazima apitie, kwa sababu hii nyumba yangu haina mzee wa kuweza kutafuta chakula, ni mimi. Na mpaka sasa hivi bado napitia shida. Tunategemea shamba, lakini mvua haikunyesha vizuri, kwa hiyo bado naomba msaada.
Salim anasema kuna muda mwingi sana wazo la kujitia kitanzi humjia, ila anapiga moyo konde.
Mwanadamu huwa anafikiria, na mimi huwa nakaa muda mrefu peke yangu. Sasa saa ingine nafikiria, pengine roho ingine inakuja inaniambia si mwanadamu lazima atakufa. Sasa kwa nini uumie hivi na kivyovyote utakufa? Sasa ingine roho, kuna roho ingine huwa inanikujia, lakini nashukuru Mungu sijawahi fanya jaribio lolote kujitoa uhai, lakini huwa inakuja mara nyingi, especially kama ukipata matatizo alafu ukikumbuka kule nyuma, alafu unaona sasa afadhali unaweza ukatoka hapa duniani, pengine utapumzika huko, lakini kwa sababu madawa inataka na ukimeza dawa umeze ukule chakula. Sasa hapo ndio kuna shida. Daktari anakuambia hii, manake baridi ikinishika mimi sahii mwili wangu ukikaa nje kidogo, nitoe tu shati kama nusu saa, tayari infection inakuja ya hii mguu. Kufikia kesho itakuwa inaanza usaha, na ikianza usaha inataka na saa hiyo hiyo tayari wewe uko na dawa antibiotic uanze kumeza. Ukikosa hiyo kwa siku 3, basi usaha inakuwa mwingi, huwezi toka kwa kitanda. Sasa saa ingine ile dawa unaweza kuwa nayo, chakula ukakosa.
Salim anasema mguu wake huu pia umeanza kumea nyama katika nyayo.
Baada ya kufanyiwa hiyo surgery nikakaa kama miezi 4 hivi ndio ikaanza kumea. Ilikuwa kitu kidogo tu. Sasa ndio ikakuwa. Sasa unajua hii ni mambo ya surgeon ndiye anaweza sema either ikatwe ama ni nini. Naona. Alafu mbali na hiyo pia hapa kuna mahali hapa kwa kifua hapa. Kuna mahali hapo huwa kuna fura. Kulikuja kukafura hapa. Unaona hapa? Kulikuja kukafura, hiyo kitu ikapasuka. Baadaye kaja ikapasuka, ikatoa saa mwingi, sasa inarudi. Sasa hapa kunakaa, alafu baadaye kunataka kuna fura. Kuna kitu kagumu hapo ndani.
Sijui baada ya kufanyiwa hiyo operation, sijui nini huwa inatokea kwa mwili wangu.
Salim ana wito huu kwa Wasamaria wema.
Mimi naomba tu nisaidiwe hii mguu niweze kupata matibabu, kwa sababu hii mguu surgeon seti alisema haitapona. Surgeon anasema hii mguu inapona, lakini hii mguu inataka pesa na pesa ndio hiyo, na step yoyote ukianzia hapa ni pesa. Hata saa ingine hata hiyo pesa ya World Food nilikuwa nikipewa naona, lakini sasa ni kidogo, kwa sababu hii haya matibabu ukianza tu step moja tayari kutoka hapa mpaka Makadara na kurudi, daktari utaandikiwa tarehe ya clinic, utabook clinic. Sasa kubook clinic nayo utaenda ndio akuruhusu akwambie atakuja. Ni hiyo tayari, hiyo njia ni pesa tayari, na huku ni mbali na Makadara. Maanake hapa na pikipiki ni shilingi 600, lakini unaona mwendo wa pikipiki kutoka hapa mpaka niende nishuke, alafu niende mpaka Makadara, alafu nirudi, tayari hiyo ugonjwa inaongezeka. Maanake sasa hiyo ile chuma inatingishika, na unajua yule surgeon aliniambia mwisho hii chuma italegea, kwa sababu ile usaha inakula polepole ile mfupa. Kwa hivyo mimi naomba kama kuna mtu ananisikiza sahihi niweze kupata msaada wa matibabu. Na mimi sahii ni karibu mwaka wa 7 nafikiri, sijui 2016 mpaka 2015 mpaka sasa sijawahi kanyagia huu mguu, natembea na hizi, na hata ukiangalia sana hata hizi nazo pia nazo zinaisha. Unaona hizi, nionyeshe. Unaona hizi pia, unaona hata kukinyesha napata shida. Unaona hizi kama zimeisha. Hapa nimeweka msumari, hapa ni kijiti. Hizi nazo pia ndio miguu nayo pia hii kununua nayo pia ni karibu 3,000 nafikiri. Hiyo total ilipokufanyiwa niliambiwa ni 300 hapo 2016. Pamoja na hiyo yote mimi naona kama 500 naona ni kama inaweza ikasaidia sana, na pia naweza kupona. Unajua hata daktari naye pia akipata hata pesa kidogo anaweza akakuwa na moyo akakutibu. Maanake theater tayari ukienda theater mpaka uwe uko na pesa umeanza kuwapatia ndio waanze ile kazi yao pia. Na hii ni process, maanake kutolewa chuma itatolewa, halafu uanze clinic. Utakuwa unaenda ukimwona daktari mpaka kwambia hii sasa imepona, bado ule wakati wa kufanyia total hip. Sasa hiyo total hip nayo ni operation kubwa sana. Hata daktari yote ukimwambia anakwambia hiyo pengine Kenyatta, lakini Makadara wanafanya.
Aidha, Monica mkewe Salim ana wito huu kwa Wasamaria wema.
Saizi mwenye pengine ananisikiza, naomba tu, manake hata nikisaidiwa na chakula basi itasaidiwa na chakula mpaka lini? Naomba nisaidike tu, mzee wangu apate matibabu, aweze kurudi hai mzima, afanye kazi, aweze kuhudumia familia yake. Hii nyumba yangu ni ya room mbili na sitting room. Varanda yani. Sasa hii ni ya huyo mtoto wangu kijana wa kwanza, na tena ndo napikia hapa hapa ndo kuna jiko kabisa. Hii ni ya yule mtoto wangu kijana, ako na miaka 12 sasa hivi. Ndo yalala hapa. Hapa ndo jiko yangu ya kupika. Alafu chumba cha kulala ni hichi huku. Hapa ndo mahali kwa kulala hapa. Hapa ndo nalala. Wakati wa mvua kama kunanyesha mvua, kama inanyesha na upepo inaingia. Na hapa kwa sababu hata hii nyumba nilikuwa sijamaliza kujenga, ndo mzee akazidiwa kabisa. Kwa hiyo hii nyumba bado haijaisha kujengwa. Kwa hiyo mvua ikikuja na upepo inaingia huku ndani.
So inabidi kama nimekuja na upepo napanga panga, kama ni kuenua niweke vizuri, ili hata hizi manguo za kulalia zisije zikanyeshewa.
Jackson Chome ni naibu wa chifu katika eneo hili.
Kwanza nishukuru Voice of Victory TV officials kwa kufika kwenu hapa. Niwape pongezi sana, haswa kupitia kwa Evangelist David wakati tulipokutana kule Mombasa, ukanieleza jinsi Victory TV inasaidia watu ambao ni walemavu haswa, na nilipokupa kilio kwamba katika kata yangu ndogo wapo walemavu wengi wanahitaji misaada, ukanihakikishia kwamba utajaribu kadri uwezavyo kuhakikisha kwamba wale wahusika wanaweza kufika mahali hapa, japo ni mbali, lakini mkang'ang'ana hadi kufika kwenu hapa. Mimi nasema Mungu awabariki sana. Nimejua kuhusu haswa huyu Salim Mvumba, ugonjwa wake kwa muda mrefu, wakati kabla sijaingia hii kazi ya unaibu wa chifu, nikiwa nikishiriki katika kanisa pamoja na mama yake mzazi. Ndipo siku moja mama yake mzazi akaja katika kanisa akaeleza shida ambayo imemkumba mtoto wake, akiwa hata analia machozi, na hatukuwa na uwezo wa kumsaidia isipokuwa tu kwa kumuombea tu, na kwa sababu gharama yenye alikuwa ameitaja ilikuwa gharama kubwa sana, na huku kwetu ikizingatiwa, huku kwetu ni watu wengi, familia nyingi ni familia maskini, hawana uwezo wa kujikimu hata kimaisha. Sasa nilipopata taarifa hiyo nilisikia huzuni, na kwa sababu hiyo wakati niliporudi huku Mungu akanibariki nikaingia hii kazi ya unaibu wa chifu, bado nilikumbuka huyo kijana kwa sababu ya shida alizokuwa anapitia, na alikuwa ni tuseme ni mzee ameoa, ako na bibi na hawezi kujitafutia. Ni changamoto sana kwa mwanaume haswa kama yeye analishwa na bibi, huwa kuna ile feelings ya kuwa ni kama anadharaulika mtaani. So nimejaribu kumshauri pia na kumsaidia hata kuandika katika misaada mingi ya serikali, relief food, na muandika angalau wapate chakula kimsaidie, kwa sababu kama mtu hawezi tafuta riziki, na huku kwetu ni kiangazi. Eneo letu hili vile mnavyoliona ni kama ni jangwa, hata watu wamejaribu kupanda mashambani, lakini mahindi yamekauka bila kutoa watoto. So katika hizi shida hizi ambazo watu wanapitia huku, mtu mwenye shida ya fedha, pengine ni ugonjwa kama huyu Salim wenye unahitaji gharama ya malaki, ni vigumu kupata msaada. Ikiwezekana sehemu hii ya Kilibasi sublocation muweze kuitembelea sana, maana wapo walemavu wengi na shida ziko huku ni nyingi sana. Nikipata wadau wenye wanaweza saidia katika kusaidia hao walemavu, na pia hata watu wengine kando na ulemavu, kuna ile mtu hajiwezi kabisa, umaskini, ana kazi, ni wazee hawajiwezi, wanahitaji msaada. Na serikali imejaribu kung'ang'ana kuhakikisha kuna relief food inakuja, lakini relief food ya serikali haiwezi pewa watu wote, ni unachagua tu wale vulnerable, na sasa eneo hili ni karibu watu wote ni most vulnerable.
Baadaye tulimpa Salim zawadi zetu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii OJ.
Nabii OJ, nakushukuru sana kwa msaada wako umefika. Mungu akubariki. Tumepata unga, sabuni, mikate na mafuta ya kupikia. Tunakushukuru sana, Mungu akubariki sana.
Nabii OJ, nakushukuru sana kwa msaada wako umefika. Mungu akubariki sana mahali uliko. Tumepata mkate hapa, unga wa sima, wa ngano, sukari, majani, mafuta ya kupikia na chumvi. So tunakushukuru sana mahali uliko, Mungu akubariki sana. Najua uko pamoja na sisi.
Barikiwe.
Kwa Nabii Oja ambaye amewatuma, kwanza niseme Mungu awabariki sana tena sana, kwa sababu jambo hili halijawahi tokea. Wapo manabii wengi ambao tunawasikia, lakini kwa jambo hili halijawahi tokea. Kwa hiyo nabii huyu ninasema Mungu awabariki, ambariki sana, na pia ninamwombea Mungu azidi kumtia nguvu na akumbuke hii sehemu, akumbuke ya kwamba bado kilio kipo, wapo watu wengi ambao wanahitaji msaada. Ang'ang'ane kadri awezavyo na Mungu amsaidie, azidi kutusaidia.
Ili kumsaidia Salim, unaweza ukamfikia kwa namba hii ya simu. Kutoka Voice of Victory TV, tunamtakia Salim na familia yake kila laheri na afueni ya haraka. Hii ni safari yake Salim Vumba. Nimekuwa msimulizi wako Francis Mandi.